Naam, leo twende tukajibu swali la hili hapa, limeuliza hapa, hello, nasikia kuna mayai yenye viini viwili. Je, ni kweli? Utalitambuaje? Kwa mwonekano au kwa kuonekana? Je, linafaa kumwekea kuku kuatamia au kutotolesha kwenye mashine? Ndugu yetu, hapo kuna maswali mengi sana, lakini leo tutaenda kujibu swali moja baada ya lingine kwa kuangalia ajibu ya hili swali kwamba je, kuna mayai hayo. Ndugu yetu, hili ndio somo la leo na tunaomba uwe nasi mwanzo hadi mwisho katika somo hili.
Kuwa wa kwanza, usipitwe na chochote kutoka Agalus TV. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea kama hivi. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Asante kwa kujiunga na.
Na kwa kuanzia tuanzie hapa, yani ndugu yetu, sifa ya yai hili utalitambua tu kwa kuonekana kwa nje. Kwanza linakuwa kubwa, yani linakuwa na umbo kubwa zaidi kuliko yai mengine yote. Yani ukiangalia kwa mfano hili yai lilivyo, hili yai ni kubwa zaidi. Kwa hii ni ishara ya kwanza ambayo unaweza ukaijua kabisa kwamba yai hili kuna uwezekano mkubwa ndani kuna kuwaga na viini viwili. Kwa huo ni muonekano wa kwanza, na utaona kabisa kuna dalili ya kuchongoka, yani linakuwa na sio la mviringo kabisa kama hivi unavyoona lilivyo, limekuwa pointed huku. Kwa hiyo hii ni ishara kwamba hapa kuna dalili kubwa sana kuwepo kwa viini viwili. Na kuthibitisha hili, twende tukalipasue hili yai, utaona ya kama hivyo unavyoona, hivyo ndo viini viwili vya yai. Na hapa inaonyesha kwamba ina maana huku kuna kiini kimoja na huku kuna kiini kingine. Kwa hiyo hii kama kuku atakuwa na uwezo wa kutotoa, basi kuna uwezekano angetotoa vitoto viwili. Twende tukajibu kipengele kingine kwenye hili swali ambalo linauliza, je, kwamba utalitambuaje kwa kumuonekano? Ndio hivyo, kwa kuangalia umbo kubwa la yai. Sasa linafaa kumwekea kuku au kuwatamia? Ndugu yetu, kuku hana uwezo wa kutotoa vitoto viwili kwenye yai moja. Kwa hiyo kumwekea kuku yai kama hili au kuweka kwenye mashine kwa ajili ya kutotolesha ni hasara na halitaweza kutotolewa wala yani kuku hataweza kutotoa yai kama hili hata kwenye mashine, hata kwenye kawaida kwa kuku kumwekea kuatamia. Sasa unachotaka kukifanya, mayai kama haya ukishaona katika kusanya kwako, unatakiwa uweze kuyachukua tu na kuweza kwa ajili ya kula. Kwa hiyo utakula tu mayai kama haya na ni chakula tu. Kwa hiyo hapo tunavyoweza kumjibu ndugu yetu, na tunaamini kwamba utakuwa umeelewa. Kwa hiyo wewe cha kufanya ni kutafuta tu hayo mayai, au ukiyaona hayo mayai basi unayatoa pembeni kabla ya kwenda kumwekea kuku wako. Kwa hiyo mayai kama haya yanakuwa sio mazuri kwa ajili ya kuku, kwa sababu yataweza tu kuharibika, baadaye itakuwa ni hasara. Sasa kwa niaba ya huyu na wengine wote ambao wamefuatilia somo hili, kama unahisi kuna sehemu ambayo hujaielewa, basi unaweza ukatuandikia komenti yako hapo nasi tutaweza kukujibu. Lakini vile vile kama una swali lolote lile tofauti na hata na somo hili kuhusiana na ufugaji wa kuku na kilimo, basi unaweza ukaandika komenti yako hapo nasi tutaweza kukusaidia vile vile kwa kukujibu hapo hapo, au kutengenezea video kwa ajili ya maelezo zaidi kama huyu leo tulivyoweza kumtengenezea video yake, au kumwelekeza maelezo zaidi kwa vitendo ili aweze kuelewa. Lengo hapa ni kuelimishana ndugu yetu kwamba tunachokifahamu sisi kama Agalus TV basi na wewe uweze kukifahamu kwa namna moja au nyingine, ili shughuli zetu za kilimo na ufugaji ziweze kwenda vizuri, kwa sababu elimu ndio kitu cha msingi kabisa katika shughuli yote ambayo unataka kuifanya wewe. Tukutakie kila la heri katika shughuli zako hizi za ufugaji. Hadi wakati mwingine, bye bye.